Kaka, kaka, za saizi?
Mzuri, hali vipi?
Salama. Samahani kakaangu, unaonekana umechoka sana, naomba nikusaidie.
Sawa, lakini mbona nakuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu maeneo uliyotokea huku hakuna mji na hakuna njia ya kupita.
Ah, kakaangu, mimi nilikuwa tu natafuta tafuta kuni nikajikuta niko hapa, ila hayo yote usiwaze. Mimi naomba tu nikusaidie mzigo wako.
Unaonekana wewe ni mgeni katika hiki kijiji, na sisi wenyewe huwa tunafahamiana mpaka majina. Sasa sikukumbuki kabisa kama unatokea kwenye familia gani.
Kakangu, hilo lisikupe shaka. Baada ya kufika tu kuutoa mzigo wako, nitakuelekeza kila kitu.
Sawa, ni kweli nimehemewa dadangu, lakini utauweza huu mzigo wewe?
Wewe usijali kakaangu, mimi nimekutunuku tu. Alafu kingine, hizi kazi ni za watoto wa kike kama sisi, kwa hiyo sitopendeza sana nikikuona unabeba huu mzigo. Naomba tu nikusaidie.
Sio mbaya, lakini ni zito sana ili zigo. Ni zigo la kubeba Arnold Schwarzenegger, utaliweza?
Nitauweza. Kuwa na amani, mimi nitalibeba.
Basi sawa.
Sawa. Nakumbuka uliniambia baada ya kupumzika na kukupatia maji utanielezea kwamba wewe ni nani.
Kweli kakaangu, kiukweli mimi natokea kijiji cha pili kutokea hapa. Nilikuwa naishi na familia yangu, baba na mama, lakini kwa sasa hawapo tena duniani. Babangu alikuwa na maeneo kubwa ya mashamba, mashamba ambayo yalikuwa na migogoro, wakawa wamepelekana mpaka ngazi za serikali, lakini babangu kwa bahati nzuri alishinda kesi. Kwa hiyo yule aliyeshindwa kesi akadiriki kumuua babangu na mamangu. Mimi ndipo nilipochukua uamuzi wa kukimbia. Huwezi amini kakaangu, toka jana usiku nakimbia kimbia tu mpaka nimetokea hapo.
Pole sana. Pole sana kwa sababu misiba ya wazazi inauma. Isitoshe kutokana na matatizo ambayo yamesababishwa na mtu. Umepitia machungu sana. Lakini yote kwa yote nasema endelea kuwa na uvumilivu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anayepanga yote haya yanayotokea.
Asante kakaangu, sina budi kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Labda nikuulize swali. Kwa nini tulivyokutana kule nilivyokuuliza kuhusu historia yako ulikataa kuniambia, ukaniambia mpaka utakapofika hapa ndo utanielezea? Kulikuwa na nini?
Kakaangu, hivyo nafikiri kwa historia yangu niliyokueleza, ningekuwa nimekuhadisia kule ungekubali kunileta nyumbani kwako? Ila natumaini mpaka kufika hapa, hata kama ukinikimbia, siwezi kutoka hapa kakaangu.
Sawa, mimi nasema karibu sana. Kama nilivyokuambia, sina mke ila naishi na mdogo wangu. Nachoweza kusema karibu sana. Utakaa hapa, utachokula mimi ndo utachokula wewe.
Asante sana kakaangu. Nakushukuru kwa mara nyingine na nyingine tena. Niseme tu asante. Asante sana kwa ukarimu wako.
Asante na wewe. Mungu ndo anayepaswa kushukuriwa. Sisi binadamu ni watu wa kawaida tu. Jisikie upo nyumbani.
Asante kakaangu.
Haya, twende ta. Chukua kikombe. Oga. Nadhani haumjui huyu dada. Huyu dada anaitwa Rukia. Tumeonana huko nikiwa nachukua nani kuni zile kwa ajili ya kujengea banda zile nini fito. Lakini tumejiwa na mgeni nyumbani kwetu. Ni mgeni mwema, ndio maana nimempokea. Hii ni kutokana na historia yake alionipa, inasikitisha. Amefiwa na wazazi wake wote wawili kwa ugomvi wa mashamba kwenye kijiji chao huko. Na kama unavyojua kwa huyu mtoto wa kike vifo ni kitu kikubwa sana. Anashindwa kuendelea akiwa mwenyewe bila mtoto wa kiume. Na ndio maana mimi kanishawishi kutoka naye huko nilipotoka naye kumfikisha mpaka hapa nyumbani.
Na kumkabidhi kwamba atakuwa maisha yake kuanzia sasa hivi ni hapa kwetu mpaka hapo baadaye tutakapopata ufumbuzi zaidi. Anaitwa Rukia.
Pole sana Rukia.
Asante sana Oga.
Pole sana kwa yote ambayo yalikukuta. Ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu na kuangalia atakuamulia nini katika hili. Sawa?
Nashukuru sana.
Kingine blaza umeongea vitu vingi sana hapa, lakini mimi sijakuelewa hata kimoja. Unahitaji tuishi na huyu binti kama nani? Kama mke na mume au kama mtu na wala yake? Uone kama hii ni hatari? Uone kama kaka yangu anatafuta matatizo? Hebu jaribu kufikiria mara mbili mara tatu. Hauko sahihi. Unakurupuka.
Yaani tunaishi naye kama ndugu kwa sababu mimi sijampata kihuni. Nimesema tunamsaidia kutokana na matatizo aliyopitia. Haimaanishi kwamba nimemchukua ili niishi naye kama mke, hapana. Na kubwa kabisa ndo hilo nilozingatia mimi. Ana matatizo makubwa sana.
Matatizo, kila mtu ana matatizo. Sasa utasaidia watu wangapi? Watu wangapi utaleta hapa ili tuishi nao? Kakangu, huoni kama hii ni hatari? Hii ni hatari sana. Kwa sababu unamchukua mtu anataka kuishi naye, hata serikali, katika serikali ya kijiji hawafahamu chochote.
Oga, kwanza nikutoe wasiwasi. Mi Mungu kanijalia afya njema kabisa, na sio kufa leo wala kesho, na anayejua siku yangu ya kufa ni Mungu peke yake. Alafu pia haina haja munipeleke serikali za mitaa kwa mwenyekiti, naona sio kitu kizuri.
Wewe unaongea nini? Wewe binti unaongea nini? Yaani uishi tu hapa kirahisi rahisi. Alafu kitu kingine, hata uongozi wa kijiji haufahamu chochote. Umemchukua binti wa watu kama mzigo tu, kama mzigo wa kuni. Eti unataka tuishi naye humu ndani. Hivi kakaangu una akili kweli?
Oga, mimi brother yako jue. Usiseme sina akili, kila ninalofanya nalijua. Kuwa na adabu kidogo.
Katika ile adabu hakuna. Katika ile adabu hakuna. Umenikosea sana. Umenikosea. Hivi umesahau kama hii nyumba ni ya ulisi tulioachiwa na marehemu wazazi wetu? Sasa unafanya nini? Na mbona hata siku moja hujawahi kunishirikisha? Unachukua tu maamuzi. Unadhani hili haya ni maamuzi sahihi? Unadhani hili ni jepesi kama unavyofikiria? Mimi nimeshaongea. Sawa, wewe ni mkubwa, lakini mimi ni mdogo wako. Ina mamlaka pia katika hii nyumba. Huyu binti hawezi kuishi hapa. Lazima aondoke kwa njia yoyote ile. Mimi nadhani nimeshamaliza na utakuwa umenielewa ninachokimaanisha. Sitaki nikuone tena kuanzia leo. Kakusanya vilago vyako uondoke. Sio, umenielewa vizuri?
Oga,
Hakuna cha oga hapa.
tumia busara basi kidogo.
Mtamila, kama Oga anihitaji, mimi nitaendelea kutangatanga hivi mpaka lini?
Sikiliza Rukia, mimi ndio baba pekee niliobaki kwenye familia hii baada ya mzee wetu kuiaga dunia. Utaishi hapa na hakuna mtu yoyote mwenye kauli itakayonizidi mimi. Wewe utakaa kwa nguvu yangu. Huyu ni mdogo wangu tu, hana la kufanya. Kuwa na furaha, sawa?
Asante sana kaka.
Dodo, katika hili umekurupuka. Siwezi kukuelewa. Mimi sikupendi.
Kwa nini? Mimi nakuhitaji, nakupenda sana.
Mimi nakuhitaji, niambie chochote kile mimi nitakupa. Mimi nakupenda sana Oga.
Unampenda vipi mtu ambaye hakupendi? Unaanzaje kumpenda mtu ambaye hana hisia za kimapenzi na wewe?
Mimi naamini unanipenda. Mimi nakupenda.
Sikupendi.
Mimi naamini unanipenda, nakupenda jamani. Nimekukosea nini? Niambie.
Unanifurahisha sana. Hivi nilishawahi kuambia kwamba Dodo mimi nakupenda au nilishawahi kuwatuma watu? Nendeni mkamwambia Dodo kwamba Oga nampenda?
Hapana.
Si hakuna eh? Manake sikupendi. Ndio, sikupendi Dodo.
Unanitesa jamani. Mimi nakupenda sana.
Hebu niache. Kaa mbali na mimi. Na usije kusubutu hata siku moja kunisogelea au kunishika.
Mimi nakupenda, kwa nini unanifanyia hivi jamani?
Hebu niache. Kwa hiyo ukiniangalia tu basi mimi nakupenda, si ndio? Ha! Mbona ni force hivyo? Umetumwa, si ndio?
Hamna, mimi
Au utakuwa na ukimwi umetumwa uje uniambukize mimi, si ndio? Basi kwangu mimi umefeli, hauwezi kuniambukiza huo ukimwi wako.
Hapana, hapana. Hapana, mimi nakuhitaji.
Mtafute mwanamume mwingine umwambukize, lakini sio mimi. Mbona una force mapenzi? Ina maana wanaume wote katika hichi kijiji hujaona?
Niambie basi mimi nakupenda jamani, nakupenda wewe mimi.
Haujawaona?
Nimeona mimi nakupenda wewe.
Hebu. Na siku nyingine ukiendelea kunifuatilia, ukiendelea kunisumbua na kuwatuma watu waje hapa nyumbani kwetu kuja kuniulizia, hicho kitu mimi sikipendi.
Hapana. Mimi nakupenda tu jamani. Jamani, nimekukosea nini mimi?
Unanipenda?
Nakupenda ndio.
Hebu niangalie vizuri. Mimi sikupendi. Na hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa.
Oga, kwa nini unamnyanyasa binti wa watu?
Na wanyanyasa? Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Binti ambaye ulikuwa naye pale muda mfupi uliopita.
Binti yupi huyo?
Msichana ambaye ulikuwa naye pale muda mfupi uliopita.
Kwa hiyo unamaanisha naye pia ulikuwepo eneo la tukio? Au kuna sehemu ujifiche?
Simaanishi kama nilikuwa pale, ila nilikuwa zangu uani.
Kwa hiyo labda unataka mimi nifanye nini?
Namaanisha chochote utachofanya mimi nasikia na ninaona.
Ina maana hata kama kitu kikifanyika kule kabisa, wewe unajua?
Nadhani umenielewa. Alafu wewe mbona kijana ni mzuri sana, unavutia, una sura ya upole, au ndo sababisha kuwanyanyasa wasichana wa watu?
Haya, mimi ndo maisha yangu. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akaja hapa akabadilisha mfumo wangu wa maisha. Nimpende mtu ambaye mimi simpendi. Hicho kitu hakipo.
Na ninachokuambia kuanzia sasa hivi, ukitoka hapa mfuate binti wa watu, mwambie unampenda na umuombe samahani.
Mimi nikamwombe msamaha yule binti, alafu nimwambie nampenda. Hicho kitu hakipo katika kichwa changu na siwezi kufanya hivyo. Sijui umenielewa vizuri.
Na usipofanya hivyo Oga, wewe ndo utapambana na mimi.
Tadili na wewe. Siwezi. Hivi Mtamila, huyu mwanamke ambaye umemleta humu ndani unamuelewa vizuri?
Kwanza unaniita mimi Mtamila? Mimi ni kaka yako ujue.
Usifikiri kufuga hiyo minywele yako na ndevu zako kwamba tayari ushakuwa upo juu yangu. Nakuona sana siku hizi. Nakuona
Sina sababu ya kuita kaka kwa sababu haujielewi. Haujielewi hata kidogo. Naomba nisikize vizuri. Naomba unyazime masikio yako ili asikie nasema nini. Huyu mwanamke wako uliomleta humu ndani ana siku ya 4 hajala chakula. Wewe unategemea nini?
Swala la yeye kula wewe linakuhusu nini? Amekuomba hela ya chakula? Yule si mgeni wangu mimi. Wewe anakuhusu nini? Wewe vipi bwana?
Mimi inanihusu sana. Hata kama mimi sitoe pesa ya chakula humu ndani inanihusu. Hakifa huyu mwanamke tutampeleka wapi? Wakati wewe hautaki serikali ya kijiji ifahamu chochote kile.
Sasa hivi kwani akifa yeye ndo wa kwanza? Alafu hivi labda nikuulize swali moja, Ng'ombe akifa anapelekwa wapi?
Kuona maanisha unaenda kumfikia?
Si ana ndugu, si hajulikani. Si kama ng'ombe tu. Sasa wewe kinachokuuma ni nini?
Tunafukia tu. Akifa nini? Ah, tusaje wenyewe. Unaongea kawaida tu. Unaongea kawaida tu. Yaani unachukulia simple. Una akili timamu kweli? Wewe Mtamila huna akili. Na ndio maana mimi siwezi kukuita tena kaka na kuita Mtamila kwa sababu haujielewi. Wewe ni pimbi, akili zako kama pimbi.
Yaani mimi nakuona sana wewe. Tangia huyu mgeni aingie humu ndani unanivunjia heshima sana. Heshima haipo kabisa. Haijulikani kabisa kama nani mkubwa nani mdogo. Ila naelewa huu ni wivu tu. Ni donge tu linakusumbua. Lengo na madhumuni huyu mwanamke unamtaka wewe.
Wivu wa nini?
Unashindwa kusema tu.
Wivu wa nini Mtamila? Wivu wa nini? Wivu kwa mwanamke ambaye usiomfahamu. Anatokea wapi, anaishi wapi, anakaa wapi? Wivu anatokea wapi?
Sasa kwa nini unamfuata fuata? Kwa nini unamfuata fuata? Kwa nini inataka ipelekee mimi na wewe tugombane humu ndani? Toka lini ukanivunjia heshima? Toka lini ukanivunjia heshima? Lakini tangu aje huyu mwanamke wewe unanivunjia heshima sasa.
Kwa sababu ndugu yangu hujielewi.
Wivu tu.
Mtamila, leo kuna kitu nataka nikueleze. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Mimi siwezi nikakuzuia wewe kuongea na mimi kwa sababu hamna jambo baya ulonikosea.
Ni kweli. Unajua nini Mtamila? Ili swala la kuishi mimi na wewe kama mtu na ndugu yake, mimi sipendekeze nayo kabisa. Naomba unipe chance niishi na wewe kama mume wangu. Navutiwa sana na wewe.
Sijaguna kwa ubaya, ila kwenye swala la mahusiano na historia kidogo. Mimi na mke wangu tuliishi miaka 3 kabla hatujagombana, ugomvi ambao ulipelekea paka familia zetu kutoongea kwa miaka takriban 3. Hapo ilikuwa ni kabla ya wanandugu wengine na wanakijiji kutupatanisha, kwa sababu mimi na mke wangu unaungana udugu wetu kupitia kwa babu watano. Kwa hiyo wazee waliona sio vizuri kuua udugu kwa sababu ya ndoa yetu sisi wawili. Hii ilipelekea kidogo kuona mahusiano kwa upande wangu mimi siyahitaji kwa kipindi hiki. Ila hii sikusue sana, kwa Sababu tangia niwe na wewe kwa kipindi kifupi tu, hata mimi nimetokea kuvutiwa na wewe kwa tabia zako, ila nilikuwa nashindwa kuanza mimi kwa sababu iwapo ningeanza mimi ungeona kama ninataka malipo kinguvu kwa hii hifadhi ndogo nilokupatia, lakini kwa sababu umehitaji mwenyewe, sina neno.
Asante sana Mtamila, nashukuru kwa kuniheshimisha. Unajua kila nikikuangalia navutiwa sana na wewe, tena kila nikikuona na kuona una kila sifa ya kuwa mume wangu. Navutiwa sana na wewe Mtamila.
Nimekuambia binadamu sio watu wa kuishi nao. Ukiweza kuishi na binadamu hautaweza kulipa kisasi. Ona sasa, umeanza kuishi nao mpaka umeamua kuwapenda. Binadamu sio watu wazuri. Kwa mimi mama yako nimekuja kuchukua mwanangu, turudi nyumbani.
Mama, najua umenipa kazi ya kuja kuwaua. Inabidi unipe muda wa kutosha ili wanizoee. Hata siku nikija kuwaua wasinifikirie kama mimi ndo nimewaua.
Nisikilize mwanangu, nikwambie. Nimekupa muda mwingi sana, lakini umeshindwa kuwaua. Sasa ninachokuambia, naomba tuondoke.
Mama, mimi siwezi kurudi kwa haraka namna hiyo. Alafu isitoshe, huyu kijana ashaanza kuniingia moyoni mwangu na maanisha nampenda.
Acha kuendekeza mapenzi mwanangu. Kumbuka hawa ni binadamu na sisi ni majini. Iweje uchangamane na binadamu mwanangu? Angalia, wazazi wangu wameuliwa. Ninachokuambia, tuondoke, kwa sababu tayari uko kwenye mapenzi, hautaweza kulipa kisasi. Naomba turudi ujinini mwanangu.
Mama, mimi nishakuwa mtu mzima sasa, sihitaji kupangiwa. Najua baya na zuri na najua nini cha kufanya. Sihitaji kupangiwa.
Mtamila! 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 Odi wenyewe. Mtamila! Mtamila!
Karibu. Kuanzia leo hii na kesho sihitaji uje hapa kumuulizia Mtamila. Kaa ukijua Mtamila ni wa kwangu.
Wewe kama nani unaongea maneno hayo?
Usitake kujua mimi ni nani. Nachotaka utekeleze, na usipofanya hivyo hutokuja kuliona jua la asubuhi wala la mchana. Nitakupoteza.
Jua la asubuhi wala la mchana. Wewe unajua mimi na Mtamila tumetoka wapi? Usione vyaelea vimeundwa. Umeokotwa tu huko mara umekuja hapa afu unataka kuleta tamaa yetu usije la asubuhi wala la mchana. Nakuja saa 24.
Dada, naomba ufanye nilichokuambia. Na usipofanya hivyo utajua kama mimi ni mwanamke ama ni mwanaume.
Mume wangu unakunywa chai?
Haya, hebu nipe habari za huko.
Mume wangu vingawaje kafa na amekutwa uwane kwa Mtamila
Wewe. He?
na zinamtoka damu masikioni na puani.
Ishakuwa balaa. Si unaona? Umeona mke wangu nilivyokuambia? Nilikwambia mwanzo kama hichi kijiji sio muda mrefu, Kibuyu kimeshaniambia kwamba kuna mtu atakufa tena mwanamke. Si umeona?
Balaa lenyewe sio dogo.
Kama ilivyotokea kwa Shaka. Sasa leo kwa Vingawaje. Hatujui kesho kwa nani. Halafu mke wangu kama jana usiku saa 1 tu bundi huyo analia. Bundi jana katamba sana katika mji huu. Usiku madege ajabu ajabu yanalia. Wewe ina maana uko uyasikii?
Mpaka sasa hivi we na hao wakubwa wenzio mulichokipanga hasa ni kitu gani?
Tunapanga mambo yetu kimya kimya mke wangu, mambo mengine yanatakiwa yawekwe hadharani.
Hasa tatizo lake kuna kitu kimoja mme wangu. Hivi hili swala mimi naona kama mnalikalia, kwa sababu hali kila siku inazidi kuwa ngumu. Nyie kila siku se tumekaa se tumekaa. Ina maana hii hali inavyokuwa ngumu kwa kuwa nyie hamuioni au?
Wewe tulia tu. Kila kitu kitenda sawa. Usio na wasiwasi. Ila tu nikuombe kitu kimoja. Usichoke mimi kukutumatuma. Ingia ndani, kachukue moto ka kwenye kitezo, niletee hapa. Tuukinge mji wetu. Sio kila kitu tuweke hadharani, kila kitu tuweke wazi. Hapana, mambo mengine mke wangu anakuwa ya asili. Lakini yote kwa yote tutafaulu.
Huo bana umeweka sehemu gani?
Pale mchagoni, kwa chini tu pale.
Ngoja nikakuletee.
Oho, mzee Kalubandika.
Bwana.
Uhali gani?
Salama tu, bwana Mtamila.
Ah. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, hali yako?
Heri tu.
Za siku.
Chema.
Uonekani bwana?
Nipo.
Maana hata kule tunapokutana kule kwenye bao, kwenye karata kule, hata kupita uje kupita siku mbili hizi. Sije kuona kabisa.
Hapana, mimi nipo kwa sababu sasa hivi sijatoka. Sijaenda mjini wala wapi, ila tu nazunguka zunguka humu.
Sawa. Sasa bwana Mtamila, mimi nimekuja ndugu yangu. Na ujio huu nilokuja hapa, kuna jambo muhimu sana nataka kuongea na wewe. Na hili jambo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Bwana, kijiji chetu sasa hivi kimevamiwa. Kuna ugeni umekuja. Na ugeni huu ndugu yangu ni wa hatari. Mimi ni mzee, ni mtu mzima. Na maono yangu na nina makalama yangu nayoyaona. Hichi kijiji sasa hivi tumevamiwa. Kuna mgeni amekuja, ni mwanamke, ni binti hivi. Huyo mgeni sio mtu mzuri. Ni mgeni hatari sana. Kwani wewe kwenye kuishi kwako au kusikia, uje kusikia labda pengine kuna mgeni hivi amekuja kuona sura mpya hivi?
Hapana.
Ah, basi kwa taarifa yako bwana, tuna ugeni hapa. Na huyo mgeni ni hatari sana. Tena anaweza kata balaa kubwa sana. Na mgeni huyo kama tukifanya masiara tunateketea kijiji kizima. Watu watakufa mmoja baada ya mmoja.
Sasa mambo ya kuhisihisi sio mazuri. Kwa sababu kwanza umesema mgeni huyo ni mbaya kwetu sisi. Mgeni ni binti wa kike. Na jambo kama hilo halijawahi kutokea, maana huwezi ukasema mtu mbaya wakati hajatokea jambo lolote baya hapa kijijini. Ila tu mimi naona kama uzee wako unakusumbua sasa hivi mzee. Kalubandika. Kwa hiyo haya mambo mengine ya hisia au labda kama uliota, achana nayo mzee, kwa sababu anaweza akaacha matatizo.
Nisikilize bwana Mtamila. Wahenga wanasema lisemwalo lipo, na kama halipo basi laja. Na hili jambo hili lipo. Amini nakwambia.
Hizo ni hisia mzee, hizo ni hisia. Tena kama utakuwa na maneno kama hayo hapa kwangu usije kuniambia, kwa sababu mimi nakuheshimu sana. Kwa hiyo usiniletee habari zako za ngonjera.
Ah, huo ni mtazamo tu, na hayo ni maoni yangu kwangu.
Kama utanielewa, utanisikiliza sawa, lakini mzee nimeshaongea. Mimi nakwenda bwana, asante sana.
Sawa, nenda.
Basi bwana, sawa bwana.
Haya.
Shangazi. Shangazi. Subiri kidogo.
Unatokea hapa?
Tokea kati hapa kwa masala yangu mmoja kutoka kutembea. Shikamoo kwanza.
Marahaba kwema.
Kwa wasemaje huko nyumbani?
Hatujambo.
Sawa. Nimetoka hapo kwa mzee Mtamila kwenye kutembea tembea, nimemkuta ni msichana mzuri mweupe yani.
Hapo kwa Mtamila?
Yani katika kijiji chote hapa sija kumuona, nimeona hapo tu peke yake. Yani yupo tofauti na umbile la kibinadamu kwa mzee Mtamila. Yani nimeona yeye tu. Najaribu kuangalia hata kwa mzee Mtamila pale hayupo, yani yupo yeye tu huyo msichana peke yake.
Hisiwa ndo zile stori alonipigia mme wangu, manake kanambia hapa kwetu kijijini amekuja mtu wa ajabu. Amekuja mtu wa ajabu na huyo mwanamke na akaja hapa kwa miaba ya kuua. Huyo ni jini.
Hata kule serikali ya kijiji yani hawajui yani kama kuna mtu huyo. Yani inaonekana ni mtu hatari yani. Yani hata sielewi hapa shangazi yani nipo tu.
Sasa sikiliza nikwambie. Hapo cha muhimu ngoja kwanza nikamwambie mme wangu. Yaani mme wangu akafanya upelelezi. Kwa sababu mimi nina wasiwasi asiwe ndo huyo jini akutaka kuja kutumaliza kijijini kwetu.
Ah, basi sawa.
Mzee Karubandika.
Nyaluambo mke wangu. Niko huku.
Upo huko? Unafanya nini sasa hizi?
Ah, ukuta si unauona? Unaweza ukaporomoka, unajitahidi kidogo kukata miti usije ukaanguka.
Na utatudondokea kweli.
Haya, za kwenye kuni huko.
Ah, mzuri tu mume wangu. Nimeenda kwenye kuni, nimemkuta Shaka njiani. Yaani hapa anasema kaenda kwa Mtamila, kamkuta mwanamke mzuri. Yaani huyo mwanamke wa ajabu. Huyo mwanamke yeye anantilia shaka mume wangu. Yale ulioniambia yale mnaona sasa kama ya ukweli.
Mke wangu. Kwanza mimi kwa Mtamila sijaenda. Sijaenda kabisa wala sijakanyaga. Isipokuwa mimi na Mtamila tunakutana pale kwenye karata na kwenye bao na kila mzee Genda Ubwele. Huu sasa hivi hata mwezi mmoja huu. Tena na nusu kabisa. Sijamuona. Sasa sijui huyu bwana atakuwa na matatizo gani sijui. Lakini kama nilivyokuambia, mimi nina maono ya mbali. Na ndio haya sasa haya unayoyaona. Mimi neno langu mke wangu wagalianguki. Najiamini na naona hichi kijiji mke wangu kimeshavamiwa. Kuna mwanamke yupo hapa kwenye hichi kijiji na anaishi na Mtamila. Huyo mwanamke ni hatari, na mpaka sasa hivi watu wengi wameshaanza kufa nikwambie, na watazidi kufa. Yaani ni balaa, ni hatari. Sasa unasemaje?
Yaani hapo cha kufanya mme wangu ukalichunguza ili swala ili kwanza tupate uhakika, isiwe labda huyo mwanamke ndio yupo kwake.
Mke wangu, usiwe na shaka, kwa sababu kijiji kimeniamini mimi ndio mzee wa hichi kijiji. Sawa, nitafanya hivyo. Mradi nimeshaliona, nitatoka hapa mimi nitaenda mpaka kwa Mtamila nyumbani kwake, nitamueleza. Amenisikia sawa, asiponisikia atajua yeye mwenyewe, lakini mimi nitajua nini cha kufanya. Wala usiwe na wasiwasi mke wangu. Ngoja niende nyumbani kwake, nenda nikamuona.
Mume wangu nenda, mimi naogopa tena, nina wasiwasi kubwa. Sasa ndo tunaitembea visimani kwenye kuni, matokeo yake mume wangu hapa itakuja kutukuta makubwa. Mume wangu fanyia kazi ili swala.
Hii yote hesabu ya kuzoazoa. Wewe huwezi kujua huyu mtu ametoka wapi, mtoto wa nani. Wewe unamuona tu njiani, unaongea naye, unamchukua, unaenda kwenda kuishi naye. Nini sasa maana yake? Haya sio maisha kabisa mke wangu haya.
Mume wangu, basi acha nenda, mimi nachambua kisamvu huko nyuma.
Haya, wewe nenda. Nenda. Mimi naondokea huko moja kwa moja.
Kwa hiyo wewe ndio unajifanya kibaraka wa hichi kijiji?
Hapana dadangu, mimi sio kibaraka hiki kijiji tu.
Kimekuwasha nini kwenda kumwambia shangazi yako kuhusu habari zangu mimi?
Sijambia shangazi kitu aina chochote ni dadangu. Mimi mpisha na tu shangazi tu hapo, nimsemea ama kumsemea shangazi yangu basi tu. Na pia kama haki ya Mungu mtume dadangu, sijambia kitu aina chochote ni shangazi.
Kwa taarifa yako, usichokijua, kila unachokifanya na unachokitenda mimi nakijua na ninakifahamu.
Dadangu, umekisikia nini dadangu? Nimekukosea nini dadangu? Sifanye kitu aina chochote na pia Mungu mtume dadangu, sijamaliza mtu aina chochote tu. Nimekuja tu kama nilivyopishana tu hivi basi tu ni hivi hivi tu. Sijambia mtu aina kitu aina chochote dadangu.
Oh. Kwa hiyo kukupa uhuru wa kuishi hapa duniani imekuwa sababu?
Samahani, labda kwanza nilichokukosea, nasema samahani, Mungu mtume sijafanya kitu chochote kibaya dadangu, samahani nakuomba.
Sasa leo ndio siku yako ya mwisho kuliona jua.
Mme wangu, Mzee Karubandika, mme wangu, mme wangu,
Mke wangu. Vipi, kulikoni?
mme wangu, Shaka kakutwa polini kafa
Wewe Shaka?
na maiti yake ya bluu.
Wameshanyonya damu huyo tayari. Tayari wameshamnyonya damu. Mke wangu, kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi kijiji chetu kimeshaingiliwa, kimeshakuwa kibaya, kuna hatari hapa kijijini. Kwanza hizi ndoto nazoota mimi kila siku hizi zinaashiria vibaya sana, ni ndoto mbaya sana. Haiwezekani kuota eti hichi kijiji kinanyesha mvua kutwa halafu watu hawaloi, wanatembea kama kawaida. Hiyo ni ishara mbaya. Ndio haya sasa madhara yake, mke wangu haya. Kama nilivyokuambia, mimi maneno yangu bwana waga yapotei.
Hasa tunafanyaje mme wangu?
Hapa hakuna cha kufanya, lazima hapa nimuone Mtamila, lakini kabla ya kumuona, kazi yake ni kubwa sana, wala sio kazi ndogo. Ili kunusuru hili jambo ili, mke wangu, lazima nipate manyoya ya ngakala, yani kaka kuona. Na hata nikikosa manyoya ya ngakala, hata kichwa cha nungunungu kipatikane.
Sasa tutapata wapi?
Niachie mimi, nitafanya kila kitu. Nitakutana na bwana Genda Ubwele, bwana Kauzeni, tutajua nini cha kufanya. Lakini mke wangu, hii hali ni mbaya kweli kabisa, mke wangu.
Sasa mme wangu, si tutaisha?
Kijana mdogo tu maskini Shaka ameondoka, na si Shaka peke yake, wako wengi tu watakaondoka.
No.
Yaani hapa hata hamu ya kukaa hapa chini mke wangu sina. Kwanza ngoja niende zangu kule kwanza.
Kwa ndo unaenda wapi mme wangu?
Acha mke wangu, najua nitakapokwenda.
Wewe ni nani?
We mzee, ujana wako umeutunza vizuri sana. Basi endelea kujitunza ili uwe na umri mrefu.
Unamaanisha nini yani? Sijakuelewa.
Nachokimaanisha nadhani unakijua. Unanifuatilia sana katika maisha yangu. Pia unamwaminisha Mtamila kuhusu mimi. Na wakati unajua mimi Mtamila nampenda sana na sihitaji nimpoteze katika maisha yangu. Tambua kuwa duniani nilikuja kulipiza kisasi. Sihitaji uwe mmoja wapo katika hao watu.
Nisikilize mwanamke. Mimi unibabaishi hata kidogo. Hapa kwangu mimi umekuwa kisiki. Hichi ndio kisiki cha Mpingo. Ukisikia mzee Kalubandika katika kijiji hiki, ndio mimi hapa. Mimi ndio naheshimika kwenye hichi kijiji. Sawa? Wewe sikuogopi. Kama umekuja na nguvu zako za giza kutufuata sisi, basi tambua kwamba kwangu mimi umechemka. Hutopata chochote, hutoambulia chochote kile nikwambie. Sawa? Alafu wewe ni mwanamke tu na utazidi kuwa mwanamke daima.
Oh, kumbe unajifanya kiburi, si ndio? Sasa nitakuja niufunge mdomo wako na hutakuja kuongea tena katika maisha yako.
Nisikize wewe binti wewe. Mimi siwezi kukisaliti hichi kijiji hata siku moja, kwa sababu ninategemewa na kila mtu. Nitapambana kwa kila njia kukabiliana na wewe, na mwisho wa siku tutaangalia nani mshindi, na unifanye chochote kile. Toka zako huko.
Ila kaa ukijua duniani nilikuja kulipiza kisasi. Sihitaji uwe miongoni mwa mmoja wao wa kumtoa kafara. We mzee, jichunge sana.
Uwezi kabisa. Ondoka hapa. Kwenda.
Ah, kumbe unajifanya kiburi, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Niambie. Wewe si una nguvu za giza kuliko mimi? Nikuone sasa uko wapi? Mzuka ndio umeshanipanda hapa nilipo. Unifanye chochote kile. Wewe ni mwanamke tu na utaondoka kwenye hichi kijiji. Hey, utaondoka nakwambia, utaondoka. Unifanye kitu.
Mke wangu Nyalambo, mke wangu Nyalambo,
Abe mme wangu.
hebu njoo hapa nje kwanza. Yala. Kaa hapo.
Kumbe mme wangu usharudi.
Nimerudi mke wangu, nimerudi.
KIBUYU kinasemaje?
Kwanza vipi chai humo ndani? Umeshaivisha?
Tayari.
Mke wangu, hapa nilipo nimeshavurugwa, akili yangu hapa haipo kabisa. Hili ni balaa, na balaa lake mke wangu si dogo, ni balaa kubwa. Na yote haya yanayosababisha matatizo haya ni Mtamila. Mtamila ni mbishi, tena ule kijana ni mbishi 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 kabisa, na sijui kwa nini anajiamini namna ile. Sasa kwa taarifa yako mke wangu, KIBUYU kilivyoniambia, sio muda mrefu kutoka hivi sasa kuna mwanamke atakufa kwenye hicho kijiji.
Mme wangu, labda mimi.
Inawezekana au isiwezekane, lakini ukweli ni kwamba tuko katika hatari.
Hasa tunafanyaje mme wangu?
Madhara ndio haya, lakini nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, kwa kuwa kijiji kinaniamini mimi, mimi ndio mzee wa kijiji, hakuna kitakachoharibika. Sasa mimi nakutuma mke wangu, toka hapa sasa hivi, nenda katika ofisi za kijiji, nenda kachunguze, kasikilize pale kama kuna msiba umetokea. Haraka sana urudi hapo uje kunipa habari.
Ofisi ya kijiji?
Ndio. Fanya hivyo mke wangu, usichelewe, nenda. Fanya haraka, fanya haraka mke wangu, fanya haraka. Haya matatizo makubwa sana haya. Mtamila, mimi nimetoka hapa mzee mzima mpaka nyumbani kwako, tumekaa tumeongea, nikakueleza ili swala, lakini matokeo yake siku ile hukutaka kabisa hata kunielewa, hukutaka, hukunisikia kabisa na ukanidharau. Sasa umeona ameshakuzidi maji, yameshazidi unga, ndio unajifanya kuja hapa nyumbani kwangu kuja kutaka maoni yangu na ushauri wangu, si ndio manake?
Hapana mzee, mimi na wewe hatujaonana takriban mwezi mmoja au mmoja na nusu. Sasa unavyosema kwamba tumeonana tumeongea, sijui kuhusu nani kuhusu nani, sio kweli. Labda utakuwa unaota, lakini kwa kuonana mimi na wewe hapana.
Mtamila, hebu tema mate chini ndugu yangu, usimkufuru Mungu hata kidogo. Mimi kabisa nimeinua mguu wangu kutoka hapa nyumbani kwangu mpaka nyumbani kwako majuzi kati tu hapa, nikakukuta uko pembeni kwenye nyumba yako umekaa umepumzika, ukasimama, tukasimama wote tukawa tunaongea na kueleza hili swala, hukutaka kabisa hata kunisikiliza, ukanidharau. Nikakwambia kwamba bwana, kijiji chetu kimevamiwa, kuna mgeni hapa amekuja, mgeni ni mwanamke, watu wanateketea, na ukaniambia kwamba bwana, wewe nenda, wewe mzee huna lolote si chochote eh?
Sasa mzee, kwa jinsi tunavyoheshimiana mimi na wewe, toka lini nikakufukuza nyumbani kwangu?
Umeshasahau tayari na ukanifukuza kwamba bwana, wewe nenda, kama unakuja na swala kama hili usikanyage tena nyumbani kwangu. Ushasahau?
Ni swala ambalo haliwezekani
bwana.
Ila sitaki tuendelee na hii hoja ya kubishana, kwa sababu wewe unakamatia kwamba ulikuja, mimi nasema haujafika. Tuachane na hayo, kwa sababu yatapelekea sasa mimi niamini kama mzee wangu umetumia kilevi, ili hali hamna hata siku moja uliowahi kulewa.
Mimi
Mimi nasema mgeni nyumbani naye, na hata ukiniuliza kwa jinsi nilivyompata huyo mgeni ni ajabu ajabu, hata mimi siwezi kuhadithia. Ila mdogo wangu alimpinga sana, alipinga kuja kwake. Mimi nilichukulia tu kwa sababu mimi ndo kama baba wa familia baada ya mzee kufariki. Nikasema nahakikisha huyu binti anaishi hapa bila matatizo yoyote. Lakini kama watu wanalalamika kuna mabadiliko kwenye kijiji chetu, nipo tayari kuungana nao. Kwa hiyo tu niseme mzee, tuyache hayo, kama ulikuja tujaonana, maana hapo itakuwa wewe unasimamia lako na mimi nasimamia lako. Cha muhimu kwamba tujue tunafanyaje kuhusu huyu mgeni alokuja.
Basi bwana, nashukuru kwa kulielewa hilo. Sasa hapa hakuna cha kupoteza muda, tufanye tushirikiane, mimi na wewe na wazee wengine, ili swala lituondoke libalaa, tumuondoe huyo mgeni, la vinginevyo ndugu yangu tutateketea.
Basa mimi mzee, acha niende, ila nasema letu liwe moja, ili mradi tuhakikishe huyo binti anaondoka, kwa sababu kuja sawa, amekuja kiwepesi, lakini kuondoka najua hiyo itakuwa ngumu bila ya kuungana wote kwa pamoja, kuunganisha nguvu moja, hatutofanikiwa tuseme.
Basi wewe nenda nyumbani kwako, mimi niache, kuna mambo yangu nitayafanya hapa. Nitatoka hapa nitakwenda kwa mzee Genda Ubwele, na mambo mengine nitafanya, nitajua nini kinachoendelea. Tutakufuata sasa nyumbani kwako, hili swala litaisha. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Haya.
Letu liwe moja bwana mzee, ila kama tutatengana manake hatutofanikiwa.
Mtamila, toka siku ya kwanza nilivutiwa sana na wewe na nilitokea kukupenda sana na nilihitaji nikufanye mfalme katika maisha yangu yote, ila nahisi nafasi niliyokupa unataka kuipoteza, kitu ambacho ulikuwa ukijui. Mie sitetwi. Mipango yako yote uliyopanga na yule mzee mimi nimeisikia na nimeiona. Sasa nakupa onyo moja, sihitaji tena ujihusishe na ile mipango yako, naacha mara moja, na usipofanya hivyo nitaondoka na wewe, tutaenda kuishi ugenini na hutakuja kuliona tena jua la duniani. Mtamila, utaishi na mimi huko miaka yako yote, na chakula utachokula kule nitachokula mimi, na maisha utaishi kule ni maisha ambayo nitaishi mimi.
Ndugu yangu, sasa hivi kila tunalofanya hakuna siri tena. Huwezi kuamini, nimetoka kwa mzee Kalubandika, nimeongea mambo mengi sana kuhusu ule binti. Cha ajabu tunaonana ananieleza. Sasa kuna jambo kweli la siri sasa hivi hapa?
Do. Si hatari.
Yaani mpaka nimeona aibu. Simwangalii usoni na naangalia angalia chini hivi. Si unajua mtu ukipatikana tena mtu mzima.
Sawa. Ila usiumize kichwa kaka. Cha msingi hapo ni kumwambia ukweli. Mwambie ukweli ili ajue kama wewe unafahamu kila kitu kuhusu yeye.
Bora kumchana tu eh?
Yeye dawa kubwa kwa sababu ukitaka kumtafuna jongoo haupasi kuona kinyaa. Mwambie tu ukweli. Na Waswahili wamefika mbali kidogo. Wanasema mchawi mpe mwana mlee. Nadhani ukifanya hivyo itasaidia sana.
Kweli huenda ikawa ni dawa, kwa sababu kama siri tushafanya sana, vikao tushafanya sana, lakini bado haijawa dawa. Huenda hiyo ndo dawa unayozungumza. Bora nimwambie ukweli. Hii kuogopa ogopa hiyo inakuwa kama unamvimbisha mtu kichwa.
Afu isitoshe kama mimi mtu kama mimi naanzaje kumwogopa binti?
Si ndio hapo hata mimi nashangaa. Wewe bonge la mtu, bonge la bwana. Unaanzaje kumwogopa yule binti?
Bwana wewe. Ah, mimi na mchana ujue.
Mchana.
Kwa sababu watu vijana wanasema uchawi hauendi kwa mentali. Kama yeye mchawi, kama ni jini hiyo sasa atajua yeye. Mimi na mchana ukweli. Tena hata vibao vitahusika kwenye swala hili. Oh,
Wewe bonge la bwana. Wewe kibonge cha mtu. Mimi ukorofi wako unaofahamu, ukicharuka kama ngili maji.
bora tu leo liwalo na liwe.
Mwambie ukweli.
Akija tu mimi namwambia yote yani kuhusu yeye. Kama vipi aondoke, atuachie maisha yetu bwana.
Si akujui? Inabidi time hii ndio akujue sasa.
Asifikie mipimbi jue. Mimi sio mimi. Oh.
Yaani upime sasa hivi umeisha.
Ah.
Upime
Muda mrefu basi tu mimi niliamua tu kujichizisha. Sasa mwache. Muziki ataongea. Yaani muziki nitakamwa ataongea mwenyewe. Yeye alikuwa ananichukulia mimi pimbi. Mimi sio pimbi wewe. Mimi mtu najielewa. Mimi mtu timamu. Nilikuwa na mheshimu tu. Wewe vipi bwana? Ah, mdogo wangu nilikuwa nakudharau sana. Lakini sasa hivi imefikia hatua nimekubali matokeo. Ulikuwa unaniambia jambo kuhusu huyu binti, sasa hivi inaingia akilini sasa kwamba huyu binti sio mzuri, kwa sababu ana siku 4 hajakula na wote hili tunalijua. Ila cha ajabu jana nilimwambia nimwandalie chakula gani, na nilimtajia vyakula vyote vilivyokuwepo hapa kwetu. Akaniambia yeye anachotaka nimletee mkaa. Sasa mkaa anakula kweli binadamu? Huyu si mtu wa ajabu.
Kwa hiyo alikula mkaa?
Alivyokula mkaa sasa akahitaji na maji. Nilivyompa maji kashushia na maji, ndio asema oh, hapa sasa swadakta naweza kukaa hata siku 10. Do!
Kwa hiyo sasa hivi ndo naamini maneno yangu?
Nipo pamoja na wewe na yote yale niliokuwa napinga, manake nishajirudi. Nishajirudi maana wanasema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Yaani maana yake kwamba mimi nakubali maneno yote uliokuwa unaniambia mdogo wangu.
Na uko upande wangu, si ndio?
Bila shaka.
Lakini mimi siwezi kuwa upande wako.
Kwa nini sasa? Mimi nimejirudi. Nimetaka niwe na wewe tuongee ili tujue tunafanyaje. Najirudi tena unaanza tena kunidindishia. Mimi sipo upande wako, inakuwaje sasa?
Mimi siwezi kuwa pamoja na wewe kwa sababu wewe ni pimbi.
Mimi nimekuita hapa tujadili.
Mimi na wewe ndio tunapaswa kujadiliana hapa ndani. Sisi ndio watoto wa kiume. Sasa kama bado unaendekeza mambo ya kipuuzi puuzi, sema mimi niondoke. Mimi nimekuta kwa heshima bwana.
Jambo limeshaharibika tayari, ushajishusha wakati jambo limeshaharibika. Ndio maana kila siku nakwambia wewe, wewe ni pimbi.
Sasa mimi ni mtu gani wa kushauriana naye hapo nyumbani? Tupo wawili na neno nimwambie nani? Wewe unataka nimwambie nani? Najishusha bado hautaki. Sasa nifanye nini sasa?
Baada ya kuharibikiwa sasa, baada ya kupotea, ndio unaamua kujishusha, si ndio? Ungenisikiza mimi, ungeharibikiwa? Ungeharibikiwa?
Okay, haya. Sasa wewe niambie mimi tunafanyaje? Jambo tayari lishakuwa kubwa na mimi siwezi nikajitetea kwenye jambo hili. Tunafanyaje? Hebu niambie.
Okay. Hapa cha msingi tumtafute mzee Kalubandika. Mzee Kalubandika. Kwa sababu mzee Kalubandika ndio anamweza huyu binti. Kwa sababu mzee Kalubandika ana yale makalama, atamshughulikia vizuri. Lakini bila kufanya hivyo, huyu binti atatumaliza. Atakunyonya damu mpaka wewe na mimi pia. Huyu binti sio binti mzuri.
Ni kweli sio binadamu huyo. Tena nahisi hata yule mpenzi wangu wa mara ya kwanza alimuua yeye. Kwa sababu mara zote alikuwa anakuja kuniulizia, itakuwa alikutana naye akamdhuru. Kwa sababu haiwezekani tu adondoke ghafla kurudishwa kwao amefariki. Basi sawa, mimi nashukuru kwa ushauri wako ndugu yangu. Ndio hivyo, tuache yalopita tuangalie yajayo, kwa sababu hapa sahali iliyofikia nishaemewa, kwa sababu mimi ndo nalala naye chumba kimoja, kitanda kimoja. Yaani mimi ndo nipo kwenye sehemu hatari zaidi.
Na kwa machumba uwezi.
Nikiama atakuwa kashajua mimi labda kuna maneno nimeambiwa. Kwa sababu katika kitu ambacho hapendi kusikia mtu kama anamshauri mtu jambo kuhusu yeye.
Sawa, basi itabidi tufanye haraka, maana hata mimi anaweza akanitokea, kwa sababu mimi ninapokushauri vitu kama hivi pengine anasikia.
Ila kwa sasa hivi kwa umbali aloenda kutafuta kuni huko sijui kama atakuwa anasikia. Sema tu hapa tuingie ndani tena. Sasa hizi sio muda wako wa kuendelea kuzungumza kitu kuta hapa, atajua tunajadili jambo. Mimi leo mimi na wewe ndo basi, nakwambia siwezi mimi nikaonekana mbaya kila ninapopita kijijini, mimi ndo nanuka mimi, kila ninapopita nazungumziwa mimi. Yaani siishi vizuri, nikigeuza kisogo tu watu wananizungumzia mimi, kisa wewe. Mimi na wewe leo basi.
Mtamila, kwa upendo wangu leo unanigharimu? Kukupenda wewe imekuwa makosa? Mbona unataka kuniumiza?
Ndo sitaki. Yaani hilo ndo mimi sitaki. Na nimelichukulia maamuzi leo. Mimi ndo Mtamila, siogopi chochote, lolote nifanye, lakini mimi na wewe basi. Niache na ndugu zangu. Mbona mimi mwanzo nilikuwa napendwa? Mbona watu walikuwa wananipenda, napewa chakula sehemu yote. Sasa hivi sipewi chakula, sipewi maji. Mimi nitakuwa binadamu gani sasa? Si bora niendelee na maisha yangu.
Mtamila, mimi naweza kufanya hata kwa binadamu wenzio wakakuona mtu mzuri na wakakupenda wakakujali kwa kila hali na mali.
Mimi ndo nishakwambia hivyo, mimi ndo nishaamua.
Mtamila, ushanisahau kama mimi sio binadamu wa kawaida?